Sisi tunakwenda kule Uganda. Tuko na Moses Mutente, mchambuzi wa masuala yetu ya kijamii, kisiasa na kiuchumi, lakini sambamba na Kibwana Dachi. Wanatuambia leo wanatamani kuzungumza kuhusiana na mwanasiasa kule nchini Uganda. Ni jenerali yule mstaafu wa jeshi la nchi hiyo.
Jenerali Moses Ali mwenye umri wa miaka 86.
Ametia nia kwamba anataka kuwania urais katika taifa ama anataka ubunge.
Ubunge.
Anataka ubunge katika taifa la Uganda.
Yes.
Sasa Moses Mutente anatamani atupitishe hapo na Dachi ili tuweze kujua ni nini kinatokea.
Sawa, asante sana Baby Mama. Video na picha za Generali Moses Ali zimeonekana kuwashtua watu wengi ambao wamekuwa wanaziona, na ukiambiwa kwamba sasa hivi yupo kwenye kampeni, anagombea jimbo la Adjumani, anataka kuwa mbunge tena, lakini ukiangalia hali yake ya afya na namna ambavyo alivyo, namna na uwezo wake wa kuzungumza, wa kutembea, kwa kweli watu wana maswali mengi sana, kwa nini anaendelea kuwa pale na yule ni nani? Inawezekana hiyo ni swali kubwa. Labda tuanze na ndugu yangu Kibwana Dachi, alafu na mimi yes.
Mi nafikiri aliteleza kwenye kupanga family kwa sababu ana watoto zaidi ya 30 na wadogo kabisa wamezaliwa juzi hapa mwaka 2001, 2021, na watoto mapacha.
Ehe. Ndio. 2021. Yaani ana watoto wale wana chini ya umri wa miaka 5. Moses Ali.
Sawa, ng'ombe azeeki maini.
Sasa unajua ukishakuwa na watoto wengi wanahitaji kusoma, wanahitaji kula.
Na pale alipo
Kwa hiyo mzee ile yote, kwa sababu sio mfanyabiashara, anaipata umle ofisini.
kwenye kazi yake ya siasa.
Kwa hiyo ndio maana ameng'ang'ania.
Ingawa ana
Lakini unajua ametokea wapi? Hebu tupitishe
Yes, kwa kuongezea pia Dachi anatajwa kuwa na utajiri mkubwa sana. Sasa Moses Ali ni mwanasiasa wa nchini Uganda ambaye anatokea katika wilaya ya Adjumani, na mwaka 1968 alijiunga na jeshi la Uganda, na akiwa jeshini akasaidiana na kikundi ambacho kilifanikisha mapinduzi ya kumuondoa madarakani aliyekuwa rais wa kwanza Milton Obote. Nakumbuka eh? Sasa baada ya kumuondoa Obote wakamweka Idi Amin kuwa kiongozi wa Uganda. Na Moses Ali alikuwa mshirika wa karibu sana wa Idi Amin Dada katika utawala wake, mpaka pale ushawishi wa Moses Ali ulipoanza kuwa mkubwa kuliko wa Idi Amin ndani ya serikali na ndani ya jeshi pia. Ndipo hapo Idi Amin sasa akaanza kuingiwa na roho ya kutaka kumuondoa kwenye nafasi yake, kwa sababu aliona ushawishi wake unaanza kuongezeka, kumwelemea.
Kumwelemea
Sasa katikati ya miaka ya 1970 akafukuzwa jeshini, akafukuzwa kwenye serikali, akakimbilia katika eneo ambalo anatokea ambao ni West Nile, Nile Magharibi, ambako ndo sehemu ambayo anayotokea.
ngome tunaweza kuita
Unaona eh? Baada ya hapo akakimbia uhamishoni, akakimbilia Sudani Kusini.
South Sudan.
Akakimbilia Sudani Kusini kwa sababu alikuwa anahofia, kwa sababu mara kadhaa yalifanyika majaribio ya kutaka kumuua akiwa nyumbani kwake. Unaona eh? Baada ya muda, baada ya utawala wa Idi Amin Dada kuanguka na Milton Obote kurudishwa tena madarakani, basi akarejea West Nile, akaenda kuunda kikundi cha waasi, kikundi cha kijeshi cha kuanza kupambana tena na Milton Obote. Kwa hiyo wakati General Moses Ali akiwa na kikundi chake anapambana, wakati huo pia Yoweri Kaguta Museveni alikuwa na kikundi chake cha waasi wanapambana pia na Obote. Wakakubaliana, wakaunda pamoja umoja wa hivyo vikundi, na ndio maana hapo ndipo uswaiba mkubwa kabisa ukatokea kati ya Yoweri Kaguta Museveni na General Moses Ali. Ndio maana mpaka leo maswaiba wakubwa, kwa sababu walisaidiana kwenye harakati za kumuondoa tena Milton Obote.
ni maswahiba. Lakini hata mimi nilivyotazama akiwa pale kwenye jukwaa anazungumza na watu, naona hata shangwe la watu wanamkubali.
Alafu unajua kitu kingine kikubwa ni kwamba Museveni alipoingia madarakani alimchagua kuwa waziri wa fedha.
Wanamkubali.
Sasa kama unakumbuka ile sinema ile utani ile alosema hatuna nini sijui, akaambia minister, make sure this one is feasible. Yaani yule anabeba sifa. Unajua mpaka Idi Amin anaingia madarakani Uganda ilikuwa haina hoteli yake. Idi Amin akataka kufanya mkutano hoteli, kumbe ilikuwa ya wazungu. Akaambiwa leo tuna shughuli yetu haiwezekani.
Kwa hiyo akamwita yule ambaye alikuwa finance minister Moses Ali. Akamwambia nataka kuona hoteli ya Waganda. Ndio mpaka leo ipo na inatumika mikutano yote mikubwa.
Sasa lakini unaweza kujiuliza kwa nini anaonekana kukubalika sana na wananchi wa Uganda?
Yaani alikuwa mtendaji. Hoteli ya kwanza ya wananchi wa Uganda, hoteli ya nyota 5 kajenga yeye akiwa waziri wa fedha. Shirika la ndege la Uganda kajenga yeye, kanunua yeye ndege cash kama alivyofanya Mheshimiwa Magufuli. Sio kwa kukopa, cash ndo shirika la ndege Uganda. Uganda ilikuwa haina shirika la ndege.
Da.
Vitu vingi, barabara, sijui nini.
TikTok, Capital E. Habari ulimwenguni.